Yes, bwana, mambo vipi? Wananiita Sharukani wa Vingunguti. Kama kawaida yangu nawaleteni kazi nyingine mpya hiyo. Jina nitawatajia baada ya kuwa limefunguka. Anaonekana binti mmoja anatoroka shule. Unajua kawaida binti akiwa anatoroka shule huwa ananyata, tofauti na mwanaume. Mwanaume unajua akishatoroka shule ni kukimbia moja kwa moja, lakini huyu anaonekana akiwa ananyata, lakini mwalimu anamuona kwa mbali. Wakati huo ananyata kwenye madarasa ambayo bado hajaisha kujengwa. Anakwenda mdogo mdogo, mwalimu anamuona. Ikabidi sasa amshtue. Wewe kijana, unafanya nini hapo? Yule binti baada ya kuona amebanwa pale na mwalimu akaona he, shughuli imeisha. Akaanza kujitetea, sasa mimi sijui hivi na hivi. Akaambia wewe acha kujitetea, sasa hivi saa ngapi? Muda huu utakuwa uwe darasani, unafanya nini hapa? Ikabidi mwalimu amsogelee. Kama kawaida anajulikana, mwalimu akikusogelea lazima kuna maswali anakuwa anakuuliza. Akamuuliza, unasoma darasa ngapi? Mimi niko form 2, uko form 2. Sasa unafanya nini hapa kwenye madarasa ambayo hayajamaliziwa kujengwa? Mimi mwalimu sijui niko na kofia vipi? Naambia hii kofia mimi ameninunulia mama. Amekununulia mama ndio kofia kuvaa shule? Mtoto mzuri, umesuka vizuri, umevaa vizuri, afu unakuwa na vitu vya ajabu kama hivi. Yule mwanafunzi akaonekana kama anatia huruma huruma fulani, akapewa kile wanasema wool cap, yes, wool cap, akaitia kwenye begi. Anaambiwa sasa hivi ulikuwa unaelekea wapi? Oh, mimi mwalimu si hana cha kujieleza. Kaambia sasa nakuadhibu ili siku nyingine usije ukarudia tena hichi ambacho umekifanya. Basi ikawa mwalimu anampa adhabu. Sasa tuangalie hizo adhabu na hivi visa vya huyu mtoto ambavyo alikuwa akivifanya kwa mwalimu wake. Cha kushangaza, huyu mtoto alipokuwa akipigwa fimbo anamrukia ule mwalimu, anamkumbatia. Unajua kikawaida hata mwalimu mwenyewe alikuwa anashangazwa ni kwamba mtoto wa kike kama huyu ukiangalia bado umri wake mdogo, lakini anapigwa fimbo anarukaruka, yani kimaajabu ajabu. Angalia jinsi anavyomfuata mwalimu. Ehe, mwalimu akaona sasa hii hali ishakuwa mbaya. Mwalimu mwenyewe akawa anaona noma, ikabidi amruhusu yule mwanafunzi aondoke. Nenda, nenda darasani. Ikabidi yule mwanafunzi aondoke, lakini analamba vidole, utasema labda akapigwa fimbo kwenye vidole au vipi. Lakini design fulani mtoto kama hajatulia. Mwalimu akaona ushakuwa mtihani. Hii story inaitwa KITAMU. Sasa sijajua KITAMU vipi, tuendelee kuangalia. Tuendelee kufanya nini? Kuiangalia. Anaonekana huyu binti yuko mtaani sasa, kashatoka shule. Amebanza kule kule kwenye ukuta wa shule, ametulia, sijui anafanya kitu gani au ana plani gani, lakini anaonekana ni kwamba ni mtu ambaye kama anasubiria mtu au anasubiria kitu labda, au anasubiria labda kuna mshikaji anakuja au vipi yani, au anakuja rafiki yake kutoka shule, ni hivyo. Sasa tuendelee kumwangalia huyu mwanafunzi ni kitu gani ambacho anakisubiria. Maana hata mimi mwenyewe na tafsiri hapa najiuliza huyu mwanafunzi anasubiri nini hapa? Sio mchezo ujue. Alafu mtoto fulani mkali kwamba anaonekana mwalimu sasa. Oho, mwalimu yule yule alimpiga fimbo. Mwalimu anatoka zake darasani huko kashamaliza kusaini mitihani, kusainisha mitihani, anafika hapo anakutana na ule denti. Ehe, wewe unafanya nini hapa? Yule denti sasa hana cha kuongea. Unafanya nini? Denti kama mwalimu, mimi nimekusubiri ili nikuombe msamaha kwa kile ambacho nimekukosea saa zile. Yale tushayamaliza na tayari nimeshakupa adhabu. Kwa maana yake haina haja ya kuendelea kuyazungumza. Wewe unachotakiwa sasa hivi ufike nyumbani mapema. Unasimama hapa uchochoroni, wakikukaba je? Mimi mwalimu watanikaba, sasa utachukua kitu gani? Mimi ninachohitaji nataka kuzungumza na wewe. Umeona? Yule mwanafunzi akachukua shati ya mwalimu akaivuta, akamshika kifuani. Akamwambia sogea huku ukutani, akamsogeza akawa anamshika shika sasa. Anamwambia mwalimu, mwalimu mimi nakupenda. Umeona, nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Mwalimu alishtuka sana. Akaona hichi ni kitu gani nakutana nacho mimi?
Ndio hivyo kama ninavyokueleza mwalimu, mimi nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Nakupenda, niko katika hisia, yani hisia zangu muda wote nikiwa nimelala nyumbani na kuwaza wewe na kufikiria. Mwalimu akamshusha mikono. Akaambia una akili timamu wewe? Ndio mimi na akili timamu, kwani wewe unioni mimi na akili timamu na darasani nafanya vizuri hata kama, lakini huwezi kufanya hivyo. Mwanafunzi yule akawa anajishikashika ili mradi kumtamanisha mwalimu, na mwalimu alipagawa kimtindo, lakini mwalimu ikabidi ajikaze na kumpa mawaidha. Anamwambia bwana, hichi kitu ambacho unachotaka kukifanya hakipo sawa, hakipo sawa kabisa, kwa sababu wewe kwa umri wako unatakiwa sasa hivi uwe unajishughulisha na kusoma tu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Naambia hapana, hata wewe pia unaweza ukawa ufunguo wa maisha yangu, kwa sababu kuna wanawake wengi wamefanikiwa kupitia wanaume zao. Naambia unashindwa kunielewa, naonekana. Kama unashindwa kunielewa, basi mimi naomba haraka sana uache mambo unayoyafanya. Mwalimu akaanza kuwa mkali zaidi. Kaambia hayo mambo unayoyafanya mimi sipendezewi nayo na mimi siyataki. Lakini mwanafunzi anaonekana haelewi, bado anajilambalamba, anaonekana anahitaji kuwa na mwalimu karibu. Lakini mwalimu anamwambia hapana, kijana, achana na mimi, mimi nina mke wangu na nina watoto na nina mtoto mkubwa kama wewe. Lakini basi tufanye hata siri. Huyu mwanamke anajaribu kumwambia mwalimu wake, huyu mwanafunzi anajaribu kumwambia mwalimu wake basi tufanye kwa siri, anamlilia kabisa. Mwalimu akaona usha kwa mtihani. Alichomwambia ni kwamba sikiliza kwanza, sawa eh? Ukirudia tena nitakufukuza shule. Mwalimu akaondoka zake. Basi mwanafunzi akawa akachukizwa na kile kitu, lakini akaona haina noma, nitamfuatilia tena. Unajua mtu anapotaka kufanya jambo lake atakufuatilia tu kwa staili yoyote. Kwa hiyo huyu mwanafunzi hajakata tamaa na hawezi kukata tamaa kwa jinsi anavyomuelewa. Niwakumbushe ambaye na tafsiri hapa naitwa Sharukani Vingunguti. Hii ni Bongo Hood TV. Angalia filamu zetu. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Na naomba uangalie full film, yani usiache dakika. Tunapenda watazamaji wetu muangalie kazi zetu. Mwanafunzi anaonekana yuko uchochoroni tena, kamvizia tena mwalimu kwa siku nyingine. Aise, mwalimu anasogea, wewe unafanya nini hapo? He? Uko serious kweli wewe? Unafanya nini hapo? Huyu mwanafunzi hajaongea, akamuita mwalimu, njoo. Mwalimu kajaribu kumsogelea pale, unafanya nini? Mwalimu kapigwa roba moja matata, kavutwa. Sasa unajua tena mtoto wa kiume kwa mwanamke hatumiagi nguvu, kavutwa kabananishwa pale. Yule mtoto akawa anamvua nguo yule mwalimu. Mwalimu anaona hey, hichi nini? Unajua mwalimu anabaki ameduaa, ategemee hichi kitu. Kidogo yule mwanafunzi naye tena anavua na yeye nguo. Mwalimu akaona oho, sasa ishakuwa shida hii. Mwalimu jicho limemtoka. Yule mwanafunzi akaanza kumshika yule mwalimu, anamshika kwa hisia. Umeona eh? Mwalimu anaona sio kweli. Mwanafunzi anajipapasa. Yaani unajua kuna vipande fulani imebidi nivifiche kwa sababu vile vipande ni vigumu kwa kweli. Lakini mwalimu pia jicho lilimtoka, alikuwa haelewi. Mwanafunzi anataka penzi. Aisee, lilitoka kofi hilo. Mwalimu akamwambia, we mtoto, unaonekana unataka kunizoea. Una akili wewe? Una ujasiri gani wa kunileta sehemu kama hii alafu ukanivua nguo na wewe ukawa unataka kuvua nguo? Unataka kufanya kitu gani? Na nishakwambia simama katika masomo yako. Yule mwanafunzi alibaki amekaa kimya anamtizama mwalimu kwa hasira na kwa jazba. Unajua mtu akikosa kitu, yule mwanamke akabaki ananungunika, kile kidenti kinanungunika kweli kweli, kwa nini huyu mwalimu mimi anashindwa kunielewa? Niwakumbushe, inaitwa KITAMU. KITAMU inaleta balaa hiyo. KITAMU inaleta balaa. Basi inaonekana baadaye kidogo yule mwanafunzi akaenda kumpa show bwana wake. Anaonekana yule mwanafunzi kumbe ana bwana wake mmoja hivi mzoefu tu, kwa hiyo ndio huwa anampa zile raha. Akishakuwa na stress zake anazikimbiza moja kwa moja kwa bwana wake. Na bwana wake anashangazwa na huyu mwanafunzi ni kwamba anamstarehesha vizuri kuliko hata wanawake wengine. Yaani anaweza akakutana na wazee watu wazima na wasiwe na show kali kama huyu mwanafunzi. Kwa hiyo huyu bwana akawa yupo katika kumsifia sifia. Si unajua kawaida mwanaume akishapata starehe nzuri Huwa anaishia kumsifia mwanamke wake. Kwa hiyo huyu akawa anamsifia yule denti na kumpa masifa. Nadhani huyu ndio mwanaume ambaye anahusika zaidi katika kumharibia maisha huyu mwanafunzi. Kwa sababu unajua wanafunzi muda mwingine wanakuwa hawaelewi kile ambacho wanakifanya. At least huyu mkaka huyu angekuwa anamuelimisha udada kwamba hicho unachokifanya sio sahihi, lakini sasa huyu mkaka yeye ndo akawa miongoni mwa watu ambao wanamharibia maisha huyu msichana. Umeona? Basi wakawa wanaendelea na mazungumzo yao, wanapanga maisha yao, mixa kudanganyana. Si unajua tena mapedeje huwa na kawaida kuwadanganya wanafunzi kwa vingi tu, nitakuoa, sijui nini, nitakununulia gari, wakati mwenyewe unakuta huyo bwana mkubwa hapo hana chochote zaidi ya kofia ambayo ameivaa. Lakini ni moja ya mitihani, umeona, ni moja ya mitihani na moja ya changamoto katika maisha. Lakini watu wa aina hii kama wanakamatwa na serikali, basi moja kwa moja miaka 30 au 40 anaonekana ni mtu ambaye yuko serious katika kumharibia maisha huyu msichana. Umeona? Wakati wanaendelea na raha zao hizo wanazopeana, kidogo yule mwalimu alipita, anapita anamuona yule mwanafunzi. Akashtuka, wewe. Wale wakashtuka pale. Unafanya nini wewe? Wewe si nilikwambia urudi nyumbani? Mimi nilikwambia rudi nyumbani. Hapo unafanya kitu gani? Ina maana umeshindwa kunisikiliza mimi. Huwa anamuuliza yule nani ambaye mwalimu, nasemaje wewe, tunaondoka moja kwa moja mpaka polisi. Ikabidi sasa baada ya kusikia polisi ikabidi watoke mbio. Mwalimu naye akaanza kuwafukuzia.